Endelea kukufahamisha ambayo yanaendelea kutoka ndani pamoja na nje ya ukumbi huu wa Dodoma Convention Center. Na sasa nikabidhi matangazo haya kwa Amina Molel ambaye yuko nje ya ukumbi huu aendelee kukufahamisha dondoo muhimu na mambo muhimu kuhusiana na mkutano mkuu wa CCM Taifa mwaka 2015 ambao utatoka na jina moja la mgombea urais kupitia tiketi ya CCM.
Wa TBC1, karibu katika matangazo haya ya moja kwa moja ambayo yanakujia kutoka katika kituo chako bora kabisa cha TBC, tukitangaza moja kwa moja kutoka katika ukumbi huu wa mikutano uliopo hapa mjini Dodoma. Ukumbi huu ni mpya kabisa na hiki ni kikao cha kwanza kabisa kufanyika katika ukumbi huu hapa mjini Dodoma. Mkutano huu ulitarajiwa kuanza tangu majira saa 3 leo asubuhi, lakini kwa namna moja au nyingine vikao bado vikaendelea, lakini hivi sasa mkutano huu unatarajiwa kuanza wakati wowote kuanzia hivi sasa. Na kumbuka kwamba mtazamaji wa TBC1, mkutano mkuu wa CCM wa taifa ni mkutano ambao ndio mkutano mkubwa, na mkutano huu unapokutana hapa, ajenda kuu ni kuweza kumpata mgombea wa chama hiki cha Mapinduzi CCM, ambaye basi yeye ndiye atakayepokea kijiti kutoka kwa rais wa sasa, Rais Jakaya Mrisho Kikwete, ambaye anatarajiwa kumaliza muda wake ifikapo Oktoba mwaka huu, mara tu baada ya uchaguzi utakapofanyika na kuweza kumpata rais ambaye leo hii tunatarajia kupata jina la huyo basi chama hiki cha Mapinduzi kitakaye msimamisha kuwa mgombea wa kwa tiketi ya CCM, na huyu ni mgombea wa kiti cha urais. Mtazamaji wa TBC, hali ya hewa hapa ni nzuri. Kama unavyofahamu, mji wa Dodoma kipindi hiki cha mwezi wa 7 hali ya hewa ni baridi. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine hali hii ni nzuri kwa wajumbe wote hapa, na kama unavyoona hivi sasa katika ukumbi huu watu bado wanaendelea kuwasili katika ukumbi huu, ambapo mara baada watakapowasili wote tutaweza kufahamisha kwamba ni nini kinaendelea. Lakini kwa hivi sasa ni wajumbe wanaendelea kuwasili katika ukumbi huu, na mara baada ya wote watakapowasili basi moja kwa moja viongozi nao wataweza kuwasili hapa na mkutano huu kuweza kuanza rasmi, ili basi ajenda kuu ikiwa ni kumpata mgombea ambaye atakuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hapo Oktoba atakapopitishwa katika uchaguzi mkuu ambao utafanyika Oktoba 25 mwaka huu wa 2015. Kituo hiki cha TBC tuko hapa pamoja na ZBC tukishirikiana kwa pamoja, lakini matangazo haya yanakujia pia moja kwa moja kupitia TBC Taifa, ambao kwa pamoja tukishirikiana kukuletea matangazo haya popote pale ulipo, kuweza kujua nini kinaendelea katika ukumbi huu hapa mjini Dodoma. Na tukusihi tu kwamba endelea kufuatilia matangazo haya ili nawe basi popote pale ulipo uweze kujionea na kujua basi ni nani ambaye ataibuka kidedea katika kikao hiki ambacho ni kikao cha juu kabisa na kitakachoweza leo hii mara baada ya majina matatu kuwasilishwa na katibu mkuu katika mkutano huu, basi moja kwa moja hapo baadaye watapigia kura, na watakapopiga kura basi kura hizo zikihesabiwa, ni matarajio yetu kumpata mgombea mmoja atakayesimamishwa kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM, na huyu basi ndiye ambaye Atapokea kile kijiti kutoka kwa rais wa sasa anayemaliza muda wake wa vipindi viwili, miaka 10 tangu pale mwaka 2005 alipopokea kijiti kutoka kwa Rais Benjamin William Mkapa. Na leo hii basi na yeye tunatarajia kwamba kumpata mgombea huyu ambaye mara tu baada ya wajumbe hawa kupiga kura na kumpata mtazamaji, basi ndiye atakayesimama kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi.